Alright, kama anavyokuambia sasa mambo yamezidi kuwa mambo hivi sasa. Kwa wale walimwengu ambao mnapenda kuigaiga au kufuata trends tofauti tofauti, for example me nimevaa kitu changu hapa cha shuka la Kimasai ambalo liliwahi kupita kwenye runway za Milan Fashion Week pamoja na Paris Fashion Week, na pia vile vile ikatamba sana na kununuliwa na watu kibao, lakini pia vile vile mmezoea kumuona Miriam Odemba akivaa hii mashuka ya Kimasai na baadaye kuita Odemba style, lakini mimi nimekuja kuwaelekeza kwenye mapinduzi ya kimitindo zaidi. Sasa hapa nakuja kuangalia zaidi kwa wale ambao mnapenda kuiga, kama unavyotazama hivi sasa hapo unamwona Rita Ora. Rita Ora, gauni lake ambao unaliona hivi sasa sio gauni ukidhani ni gauni, lakini pia vile vile kitambaa cha kichwani ukikiangalia sio kitambaa cha kichwani, badala yake amevaa bathrobe. Sijui kama unanielewa nikikwambia bathrobe. Amevaa bathrobe, yani ile nguo ambayo unavaa baada ya kutoka kuoga, basi yeye ndo kaivaa na kaenda kwenye shughuli. Afro Swag yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa labda anaachwa, basi akajiona tu ameshapaka makeup na kavaa accessories na kavaa viatu, akaona tu atupile bathrobe yake pamoja na taulo lake kichwani akimbilie kwenye redcarpet. Lakini kwa watu ambao mnapenda kuiga, angalizo kwenu jamani, tafadhali tafadhali kabisa, huu utaratibu wa kuvaa bathrobe tuwaachie wenye kuvaa bathrobe, kwa sababu unaweza ukajikuta umevaa bathrobe, mwisho wa siku ukaacha vitu vyako vya maungo yako ya mwili wazi, ukawasaulia watu na wakaona wakakushangaa kabisa, wakaona vitu ambavyo haviko sawa.